Wananchi wanapata tabu kwenye kutafuta maji. Hapa ni katikati ya mto, katikati ndio wamechimba wanapata maji kidogo kama hivi, lakini kwa kwingine kote manake ni dry ambao haijawahi kuonekana, na kila mwaka hali inazidi kuwa mbaya mbaya zaidi ya mwaka jana. Kwa nadhani ni wakati sahihi kwa kila mmoja kuangalia namna gani akapambana akashiriki kwenye utunzaji wa mazingira, kutoa elimu na kutekeleza kwa vitendo, kwa sababu kuondoa hali kama hii ambayo ni sintofahamu mbaya kabisa. Kwa hivyo nimesema mwanzo, narudia tena kwamba huu mto ni miongoni mwa mito mingi inayotokea kwenye bonde la Usangu kwenda kujaza mto Ruaha mkuu, kuingia ndani ya mbuga ya Ruaha na kujaza mto Ruaha mkuu kupitia mabeseni kama ya Ihefu yale. Sasa kama hii mito midogo ambayo ndio inachangia maji ipo na hali hii, manake mto Ruaha pia nao hali yake ni mbaya, ni mbaya. Na kama mto Ruaha una hali mbaya, manake hata uchumi wa taifa letu upo katika hali mbaya, kwa sababu tunategemea umeme kupitia maji ya mto Ruaha kujaza mabwawa yetu. Sasa kama maji hakuna, manake hata umeme nao hakuna, maji ya kunywa hakuna, na kila kitu kinasimama.